Mtazamaji, mbali na hayo, katibu mkuu wa idara ya teknolojia ya habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali John Tanui amesema serikali inaendelea kuwekeza katika kuwawezesha vijana kupata ujuzi wa kidijitali kupitia taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi ya TVET. Tanui amesema hatua hiyo inalenga kuwaandaa vijana kwa fursa za ajira, ujasiriamali na ushiriki katika uchumi wa kidijitali unaokua kwa kasi, huku serikali ikiimarisha miundombinu na vituo vya mafunzo kote nchini. Fatma Mwinyi Hamisi na maelezo zaidi.
Serikali inaendelea kuwekeza katika miundombinu ya kidijitali na vituo vya mafunzo ili kuwawezesha vijana kupata ujuzi unaohitajika katika soko la kisasa la ajira. Katibu Mkuu wa Idara ya Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali, John Tanui, amesema serikali imejipanga kikamilifu kutekeleza ajenda za kuwawezesha Wakenya kupitia teknolojia.
Delivered at Manyatta TVC.
Tanui amesema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kuimarisha muunganiko wa kidijitali ikiwa imeunganishwa kupitia nyaya za mawasiliano za nchi za baharini zilizowekwa Mombasa.
Tunataka kuhakikisha nchi yetu iweze kupata nafasi ambayo inaletwa na digital space, na kwa hivyo tunahakikisha connectivity ya nchi yetu naweza songesha mbele. Huko katika Mombasa tunaweka submarine cables kuhakikisha nchi yetu iweze kuconnect na dunia nzima. Tayari tuko na over 8 submarine cables katika Mombasa, na pia tunaanza kudiscuss. Hata juzi rais amekuwa huko EU, tuna discuss a new cable inaitwa Blue Raman cable yenye itatupea connectivity ya Africa, India na huko Europe.
Aidha, serikali inaendelea na mpango wa kusambaza kilomita 100,000 za nyaya za nyuzi optic nchini, huku kilomita 40,000 tayari zikiwa zimekamilika. Pia inashirikiana na wabunge kuanzisha vituo vya kidijitali katika maeneo bunge yote ili kuhakikisha vijana wanapata mafunzo na fursa ya kidijitali karibu na maeneo yao.
Jambo la pili, tumefanya kazi na members of parliament na wengi wamefanya kazi kuhakikisha wamejenga digital hubs, wamebadilisha sheria ya CDF ili pesa ya CDF inaweza fanya kazi ya digital hubs. Na kwa sasa tuko na karibu 300 ambao tunahusika na wao kuhakikisha tunaweka pia devices kwa TVET institutions kama hapa Manyatta tunaweka pia computers, na vile mulisikia concert team wakiongea, tumeshafanya almost now 350 digital hubs hapa Embu.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire ameelezea kufurahishwa kwake na kuona vijana wengi wakipata ujuzi wa kidijitali. Amesema ujuzi huo utawasaidia kujipatia kipato, kuajiri na kuboresha maisha yao baadaye.
The PS has come as the first step towards making sure we meet the president's pledges on this institution. Tumeletewa another 50 computers, so he has opened two labs, one with 60 computers, hiyo ingine with 40 computers, a total of 100 computers here in Manyatta Vocational College. Of interest is I have seen the number of students benefiting from this.
Serikali ya kaunti itaweka taa za barabarani katika maeneo ya shule hii ya Jitume ili kuwapa wanafunzi mazingira bora na usalama ya kujifunza hata nyakati za usiku.
Program, and I'm happy that our young people can be able to earn, get digital skills for economic development. From my side, kutoka kwangu mimi kama mama yenu, I will make sure katika hii budget tunaweka ya June, tutaweka street lights ambazo zitaweza kufika mpaka hapa for your security, ndio hata mkisoma mpaka usiku mnaweza enda nyumbani bila shida yoyote ya security.
Kwa mujibu wa serikali, zaidi ya Wakenya milioni 1.9 tayari wamefaidika na programu za kitaifa za mafunzo ya ujuzi wa kidijitali.
Huku zaidi ya nafasi za kazi za kidijitali 300,000 zikiwa zimepatikana. Kituo cha Jitume cha Manyatta sasa kinaungana na vituo vingine 113 vinavyoungwa mkono na Konza Technopolis katika kuwajengea vijana uwezo wa kushindana kimataifa. Fatma Mnyamisi, Runinga ya KU.